Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
E bana, PMTV leo tupana nafasi ya kukutana na Juma Lokole pamoja na Mashalove na tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho amekizungumza, naomba nikukumbushe au nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kwa shilingi 500 tu unaweza kujishindia gari. Hapa kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Yaani ukicheza mchezo wote wa kasino ni rahisi sana. Nenda kwenye website ya PMBet ukiandika www.pmbet.co.tz, jisajili pale, alafu anza kucheza mchezo wote wa kasino. The more unavyozidi kucheza unajipatia pesa, lakini ukiachana na pesa unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na haya magari. Hapa kuna Nissan X-Trail, hapa kuna Toyota Harrier. Kazi ni kwako sasa kwenda kucheza na PMBet. Sasa hebu msikilize Mashalove, lakini pia na Juma Lokole kwa haya ambayo ameyazungumza.
Kufanya nini?
Nyinyi mliozungumza.
Mimi na yule bwana siwezi kwa sababu no, nikwambie kitu, hata Babalevo mwenyewe unaweza atampa ile ya maisha yake 100% kwamba atakuwa mshikaji wangu, mtu ambaye alishatuchukua akatupelekaga na mapolisi tukahangaika huko wiki mbili wiki tatu na kina Kajala.
Kusameheana.
Siwezi, yani huyo sio ndugu, huyo ni adui. Kwa hiyo hivyo yeye abaki kule, mimi nibaki huku.
Lakini kuna kusamehe.
Akusamee huko hakuna.
Sawa, mimi nina moja.
Sio kwangu.
Na moja ningependa kujua kitu kimoja. Kwanza hongera kwa kuongeza gari Prado.
Asante. Shukran, shukran.
Gari ya gharama sana ile.
Yes.
Tunafahamu maisha ya mjini jinsi yalivyo, vijana wanakuja wanapambana sana.
Unanunua shilingi ngapi?
Watu wanasema Juma anapata wapi pesa nyingi za kumiliki magari ya kifahari, na tunafahamu tu labda una hizi balozi unazipata, unafanya kazi pale Wasafi, mpaka mtu kutoa pesa mfukoni kununua gari kama ile ni kwamba financial iko vizuri.
Okay.
Kwanza tuambie ile gari umenunua pesa ngapi, lakini pia pesa ambazo Juma anazipata source yake ni nini hasa?
Kwa kujazia hapo hapo pia watu wanadai kwamba hilo gari ni umepewa ubalozi somewhere ufanyie promotion kupitia ile kampuni ya Nanasi.
Asante, swali zuri sana. Unajua Watanzania sisi hatukauki maneno, na hususan mimi mwenyewe ni bingwa wa kuongelea watu. Kwa hiyo mtu zamu yako inapofika una budi kuongelewa.
Mzee akishiwa maji na yeye utakuja naye unyolewe.
Ngoja nilijibu kwa ukubwa na akili ili wanielewe vizuri. Unajua msibabaike na haya magari ambayo mnaona barabarani ama majumba ya watu ambao wanaishi humo ndani. Mtu akikwambia hii ni nyumba yangu usiogope. Usiogope kwa sababu kila kitu kinawezekana. Sasa hivi dunia imebadilika. Umeona? Yaani hapo kinachotakiwa uwe na chanzo kizuri cha kutafuta pesa. Mimi nafanya matangazo mitandaoni, napata endorsement kama hivi, na pia nafanya kazi kwenye media Wasafi, umenielewa vizuri?
Unafanya kazi DSTV.
Na marafiki matajiri ambao mimi nikiweka tu yeah, DSTV, asante.
Unafanya kazi DSTV.
Umeona? Kwa hiyo ile pesa yangu ninayoipata mimi nina mchezo upatu. Mimi nacheza upatu sana, sio mnafiki. Na mchezo nacheza milioni 2 kila mwezi. Na mchezo nacheza kila siku natakiwa kutoa 500,000. Na kila siku. Na nipo na baadhi ya mastaa wengi wakubwa tu nipo nao. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ninachokipata huku huwa nadumbukiza kule. Alafu pia kingine, ile pesa ninayoipata ndio naamua sasa ni hapa sasa hivi nifanye kitu gani. Siwezi kuenda nimenunua gari milioni 150 ile gari pale. Umenielewa? Nimeinunuaje ile gari?
Hii Prado.
Yes. Ile gari nimenunuaje? Ile gari nilipokea mchezo wangu milioni 30. Kijumbe wangu mimi alikuwa mke wa Suti Bega. Umenielewa vizuri? Ndio kijumbe wangu. Na anauaga ananihifadhiaga hela zangu basi. Nilichukua ile hela nilipeleka Nanasi. Toka mwaka juzi nilipeleka Nanasi afu nikaisusa. Nikamwambia hivi nitakuja. Nilikuwa nataka gari kama ya Hamisa Vela. Unakumbuka hii gari hii Range hii Range yenyewe nilikuwa ni alivyonunua Kajala nikanunua ili nishindane na Kajala. Mimi napendaga ushindani wa maendeleo. Umeona?
Kwa hiyo unashindana na wanawake.
Sio wanawake hata wanaume. Kwani Prado ni nani ana Prado mwanamke?
Jamani, ngoja nisubiri.
No, naangalia
Endelea, endelea.
Prado hii alinunuaga bosi wetu enzi hizo.
napenda kile
Alimnunulia na Tanasha, alimnunulia na nani?
na nilisema naipenda na Mama Dangote.
Na Mama Dangote. Juma kuwa naye mtakuwa mumpe pongezi.
Juma endelea.
Umenielewa vizuri. So nilivyoiacha ile pesa nikawa sasa pale ile Nanasi unapopeleka pesa hata ukipeleka 1000. 1000 tu buku ile. Wewe unachukua risiti yako naye anabaki na risiti yake.
Anakuandikia. Ukija ukijumlisha, ukiona kwa kiwango kile ambacho wewe umekidhi, umeona, wanakuagizishia gari, wanakuletea, lakini kadi wanabaki nayo wenyewe. Mimi hiyo gari mpaka natembelea, umeelewa vizuri, nadaiwa milioni 30. Sijamaliza yote hela. Mpaka sasa hivi nadaiwa milioni 30. Nasema ukweli, haki lillahi, mwezi wa Ramadhani. Nadaiwa milioni 30, lakini walichoniambia nifanye ninavyofanya, nilipe milioni 20, ibaki 10 wanipe copy kadi, sio kadi original. Original wabaki nao nitakapomaliza wenyewe. Wasanii wengi jamani, sio mimi tu. Hiyo kampuni kaenda Gigi, tunaona Shilole, si mimi nimpelekea pale na Maputo kwake.
Na mimi nataka unipeleke.
Umeona watu kibao kampuni. Kwa hiyo ni kampuni ambayo tuishukuru kwa sababu uwezo wa kwenda hatuna.
Sasa Juma, wewe unapata faida gani unamiliki gari ambalo unadaiwa wakati una magari mengine?
No, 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 kwa sababu na gari, ningekuwa sina gari basi ningekuwa na kichwa kingeniuma.
Faida yake ni vile vile gari.
Raha, kwa sababu hata ile gari pia nampelekea mwanangu, nasomesha mwanangu shule milioni 10 na mwaka unaisha.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka shule yao haina school bus, lazima mtoto awe na gari. Kwa hiyo lazima ile gari nampelekea mwanangu, itamsaidia yeye hata shuleni.
Uko mbali.
Alhamdulillah, niseme kweli. Kwa kweli nimshukuru Diamond.
Huna njaa.
Yaani alhamdulillah, kwa sababu bila yeye Diamond, Wema Sepetu wale wamenipigania sana kunitoa. Esma, yani alhamdulillah. Kwa maisha yangu sasa hivi alhamdulillah, Mama Dangote hivyo.
Sawa.
Nani Juma, hivi kweli kabisa pamoja na urafiki wako wote na Masha, kweli umeshindwa kumsamehe Moze?
Jamani, viatu kwa Sweet Lola. Au ajibu mwenyewe 15,000 viatu.
15,000.
Mmekataa kweli kumsamehe jamani?
15,000. He? Wewe
Anasamehewa vipi vile aloisha ameisha? Naye akapumzike na yeye atafute sehemu nyingine.
hui mada si imekujaje?
Kweli.
Mada si imekujaje hiyo?
Masha sasa hivi nishamtafutia Mwarabu Dubai, very soon anaenda kuolewa huko.
Sina anatamani warudi.
Naye apumzike jamani.
Eti alimchibua nini yule?
Jamani. Mambo mengi ya kidunia.
Pole yake bwana.
Kwa hiyo hapo sasa hivi napanda nitapanda,
Masha alikuwa anaishi na jiko la gesi ndani.
yani
Kwa hiyo bora hata alivyonusurika.
Kweli?
nimedeti la pale nimecheza beti.
Na pale kacheza beti kweli kweli.
Ah!
Kweli eh?
We!
Mwanaume kisinge hatari.
Hey, sitaki jamani jamani, sitaki nishikeni Juma, sitaki kuongea.
Basi.
Ubana mfano
Ilikuwa ni shida eh?
Gesi ile.
Wewe ushakutembea na gesi kichwani?
Hatari.
Moze gesi inalipuka muda wote, dakika 3 inalipuka.
Kwa nini?
Kusema Makuki size
Alikuwa
Mama Kuki alikuwa na moyo.
yako.
anakaa
Mama Kuki kiboko ana moyo.
Makuki anakwambiaje size yako?
Akukute. Mama Kuki akamwambia size yako akukute. Ulikuwa unaona na faidi eh?
kweli eh?
Haya sasa size yako kiko wapi?